Gilly Bonny Online TV.
Mtoto wa mfanyabiashara maarufu jijini Dodoma anayejulikana kwa jina la Jojo, Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani wakati mama yake akiwa matembezini usiku kuamkia jana Disemba 25, 2024 kule Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma SACP George Katabazi amesema tukio hilo lilitokea Disemba 25, 2024 saa 1 kamili asubuhi katika mtaa wa Bwawani Ilazo Extension jijini Dodoma, nyumbani kwa ofisa uvuvi wa Mtera Hamisi Mohamedi. Amesema kuwa Hamisi ambaye ni mpenzi wa mfanyabiashara huyo walitoka kwenda matembezini na mfanyabiashara huyo na kumwacha mtoto Grayson akiwa chini ya usimamizi wa dereva bodaboda wa Ilazo Extension Kevin Gilbert. Kamanda anasema Kevin Gilbert aliachiwa mtoto huyo amwangalie wakati Hamisi na mama yake walipoondoka kwenda matembezini, lakini waliporudi saa 1 asubuhi walikuta mtoto Grayson Kanyenye Mabuya mwenye umri wa miaka 6 amepigwa kichwani na kitu kizito kwenye paji la uso huku akiwa na majeraha shingoni, amesema SACP George Katabazi, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma. Katabazi pia amesema mtoto huyo alikutwa amefariki dunia na dereva bodaboda hakuwepo ndani ya nyumba hiyo. Aidha, kamanda Katabazi amesema kuwa wanaendelea kumshikilia dereva bodaboda huyo kubaini kilichotokea hadi mtoto huyo kupoteza maisha. Kamanda Katabazi pia amewataka wakazi wa Dodoma kuhakikisha wanawaacha watoto chini ya usimamizi wa watu wanaowaamini ili kuwalinda na vitendo vya kikatili. Hili ni tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia jana, lakini pia ni miongoni mwa tukio kubwa ambalo limeibua hisia za watu mbalimbali kuguswa na hiki ambacho kimefanywa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo ni vya kushangaza ni kwamba moja ya vitu ambavyo pia watu wengi wameweza kuhoji ni kwamba kwa nini mama huyu amwachie bodaboda mtoto na yeye kutoka na mwenzi wake kwenda kwa ajili ya kuweza kufanya matembezi na kurudi asubuhi kumkuta mtoto akiwa amefariki, lakini pia bodaboda akiwa hayupo. Wengi wamejiuliza maswali mengi kwamba ilikuwaje mama huyu akaweza kumwamini kiasi hicho bodaboda, na kumwamini bodaboda ambaye pia alikuwa akiwasaidia katika shughuli za hapa na pale, kuwasafirisha, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine. Yani alikuwa anamwamini kiasi gani mpaka amwachie mtoto wake na kupelekea umauti wa mtoto huyo. Wengi wamelaani sana tukio hilo ambalo limetokea kule Dodoma, lakini pia hata majirani wa mama huyo wameweza pia kulaani kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea, tukio la mauaji ambapo mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 ambaye amepoteza maisha. Una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho kimefanywa na mzazi huyu ama na wazazi hawa? Mfanyabiashara huyu maarufu kule Dodoma ambaye anajulikana kwa jina la Jojo. Mimi naitwa Manona, hii ni Gilly Bonny TV. Endelea kuwa karibu yetu zaidi kwa ajili ya matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kutokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Usiache kuweka maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya kuweka maoni, lakini pia hakikisha una like, una comment na una share taarifa zetu kadha wa kadha, lakini pia una subscribe. Tukutakie utazamaji mwema wa taarifa zetu ambazo tunaendelea kukuwekea hapa kupitia Gilly Bonny TV. Bye bye.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.